Wapo watu wanaota majoka, wanakimbizwa na nyoka, nyoka limemviringa viringa kitandani, nyoka sijui amedondoka juu ya nyumba, nyoka sijui ametoka maporini anaingia ndani na kadhalika. Nyoka kama nyoka, ndugu yangu, kwanza kabisa kuota nyoka maana yake nyoka kama nyoka, haijalishi alikuwa anakimbia, alikuwa amejinyonga, alikuwa amekaa chini ya uvungu, au alikuwa juu ya dari, au alikuwa yuko wapi, au amekukaa mwilini, au amekuingia mdomoni, haijalishi, lakini almradi kwamba katika njozi yako umepata njozi ya nyoka. Nyoka ni nini? Nyoka maana yake ni maana mbili eh. Maana yake ni mwanamume wa kijini au mwanamke wa kijini. Nyoka kama nyoka. Lakini sasa itakapokuja vipengele vyake vingine, ndipo hapo patatakiwa kufasirika zaidi. Mathalani, mtu kumwona nyoka usingizini pia kunafasirika kwa tafsiri hii. Kumuota nyoka usingizini pia, nyoka kama nyoka kunafasirika kwa maana nyingine, ambayo maana nyingine ni hii. Huyu ni Nablusi. Nablusi mwanachuoni huyu, yeye anasema huo ni uadui unaotokea kwa watu wa nyumba yako au watu wa nyumbani kwako, wake zako, watoto wako au jirani yako mwenye hasadi na wewe. Ndiyo tafsiri ya nyoka. Asili ya uadui, matatizo yatakayokukuta, mitihani itakayokukuta, asili yake ni ndani ya nyumba na wala sio nje ya nyumba. Ndiyo fasiri ya kuweza kuota nyoka usingizini. Lakini pia kumwota nyoka usingizini inajulisha masheitani ya kiasili ya kinyumbani kwenu huko, wale wanaitwa karinu wa enzi hizo, toka enzi ya babu, bibi, baba ambao waliokuwa ni mayitun, waliokufa, lile jishetani likahama katika kiwiliwili na kuanza kutafuta damu au kizazi cha yule ambaye aliyekufa, na hatimaye kuja kumfuata mtu husika, na akawa anaota majoka yakimkimbiza na nini na kadhalika. Lakini pia kuota nyoka pia kunajulisha usheitani au uchawi ndani yake. Mashetani na uchawi ndani yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia njozi ya kuota nyoka hiyo inajulisha majini mahaba yanakusumbua katika mwili wako. Ndugu yangu, njozi ya nyoka ina mambo mengi sana, na kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala tutaendelea kuielezea kwa muda na siku nyinginezo zijazo kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Mimi niishie hapo, ila waweza kuniuliza kwa kunipigia simu tukaongea ni njozi gani inakusumbua na tukaweza kuiona kwa undani wa njozi ile, ili namna gani ya kuweza kulimaliza tatizo. Zingatia haya yafuatayo. Njozi.